Uchafuzi wa mazingira katika maeneo ya fukwe ni jambo linaloathiri viumbe hai wanaoishi baharini. Kutokana na changamoto hiyo, Jumuiya ya Mazingira Zanzibar ZACCA kwa kushirikiana na taasisi nyingine za mazingira wameungana kwa pamoja kufanya usafi kando kando ya fukwe za Buyu zilizopo Chukwani ili kunusuru mazingira ya bahari pamoja na kukabiliana na athari za mazingira.
Kwa mujibu wa tafiti fupi ambazo zimefanywa, tuliligundua hili eneo kwamba ni eneo moja ambalo lina changamoto kubwa ya matakataka, na kwa umoja wetu leo tumefanikisha zoezi hili la kuweza kuzikusanya taka mbalimbali, hasa zile za plastiki ambazo zinapatikana katika maeneo haya.
Zoezi la usafi limekuwa na matokeo chanya kutokana na vijana kushiriki kwa juhudi zote kama wanavyotueleza katika zoezi hilo.
Sisi kama ZACCA tunaamua kufika katika sehemu hizi kwa ajili ya kuweza kuhamasisha kwanza jamii ione umuhimu wa kuhifadhi mazingira yakiwemo kwenye majumbani kwao, nasema mazingira ambayo yamezunguka pamoja na bahari, lakini pia kuweza kuhakikisha kuwa tunafikia ile adhma ya serikali yetu ya Zanzibar kufikia katika lengo letu ya Zanzibar safi, pia kuweza kuhakikisha kuwa tunaadhimisha au tunafikia lengo la uchumi wa bluu.
Mimi na imani kwa sababu watu hawajajua umuhimu wa mazingira ya bahari na takataka kama hizi zina athari gani katika bahari. Kwa hiyo nahisi ni sababu kubwa ambayo watu imefanya delay katika usafi.
Ushauri wangu ni kwamba kwanza kwa wanajamii hawa wa Chukwani, kama kuna taasisi kama sisi ZACCA, basi lazima kwanza wapewe ile elimu kuhusiana na masuala ya mazingira. Lakini pia kwa sababu wao wapo karibu na bahari, na bahari kwa sasa hivi ni rasilimali muhimu sana tangu mwanzo, lakini sasa hivi ndio imezidi, ule umuhimu wake umeongezeka. Kwa basi wapewe ile elimu ambayo itawezesha kujua kwamba hii bahari ina umuhimu gani, na je, kuna umuhimu gani ama uhusiano gani wa kutunza mazingira na uchumi wa bluu.
Mwenyekiti wa ZACCA amewataka wananchi kuendelea kutunza mazingira hayo, maana ni ukombozi kwa maendeleo ya uhai na mategemeo ya uchumi wa buluu.
Sisi tunasema kama ZACCA tunawaomba sana jamii pamoja na wanaharakati wengine ambao hawajafika katika zoezi hili la leo. Mazoezi haya bado yanaendelea katika mwendelezo wa kuweza kuisupport serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kuhakikisha kuweza kufikia katika uchumi wa buluu endelevu na kuipata sasa Zanzibar angavu yenye mazingira safi, yenye ukijani na hatimaye kuweza kupata yale matunda ya neema tupu zijazo.
Mimi ni Wasila Hafidh, mwanahabari kijana niliyekusogezea taarifa hii.